Akizungumza baada ya kukagua maendeleo ya ujenzi wa kituo hicho, katibu wa idara ya itikadi na uenezi ya Chama cha Mapinduzi CCM Zanzibar, Hamisi Mbeto, ameeleza kuridhishwa na juhudi zinazochukuliwa na mbunge wa jimbo hilo katika kutatua changamoto zinazowakabili wananchi.
Na ndiyo agizo la Mama Samia na ndiyo agizo la Dr. Mwinyi.
Sasa.
Wao mmeona wametengeza hospitali kila wilaya. Sasa na hii level ya jimbo, Chande anaingia kwenye historia kwa hospitali hii.
Of course.
Nadhani atakuwa ndo mbunge wa kwanza.
Ni kweli.
Kuonesha mfano.
Nadhani.
Ni kweli.
Na kwa kuwa mimi ndo katibu mwenezi wa Zanzibar, najua wote wanaofanya ubunge na wawakilishi kwa kujenga hospitali mwenyewe hii kuanzia msingi mpaka jengo la G+1, ambapo kwa kweli atakuwa ndo mbunge wa kwanza.
Aidha, Katibu Mbeto amesisitiza wananchi wa jimbo la Kojani kuhakikisha Mheshimiwa Chande anampatia msaidizi wake, huku mhandisi wa mradi huo Hamisi Saidi Mohamed ameahidi ujenzi huo kukamilika kwa wakati uliopangwa kutokana na upatikanaji wa vifaa na mahitaji yote ya msingi.
Bahati nzuri mmeteseka sana kwa kupata viongozi wa aina kama Mheshimiwa Chande. Basi kwa hakika mtunzeni, lakini jana nilikwambia mwenyekiti, fanyeni mtakavyofanya, hakikisheni Mheshimiwa Chande 2025 mnampatia msaidizi kutoka Chama cha Mapinduzi ili mambo mazuri haya yaendelee.
Sana sana. Tumpe msaidizi. Tumpe msaidizi. Sawa.
Mimi nadhani kama hata wenyewe wazee wale wetu walikuwa wanatoa zile sumu wanajisuta.
Mradi huu ni wa ghorofa moja, yani ni G+1.
G+1.
Ni G+1 na tayari umeanza. Tayari umeanza. Sasa hivi tuko hatua ya tushasimamisha starter column. Kesho tunatarajia kumwaga concrete ya base, alafu tunaendelea kwa hatua nyingine.
Je, material ya hatua ya mwanzo.
Material ya hatua ya mwanzo mengi takriban 95% yapo.
Kukamilika kwa ujenzi wa kituo hicho kitapunguzia usumbufu wanaopata wakazi wa shehia hiyo wa kufuata huduma ya afya umbali mrefu.